HATIMAE TAMISEMI yatoa kauli. Chama cha Mapinduzi CCM kimeweka wagombea 100% huku upinzani ukiweka kwa asilimia 38. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imesema Chama cha Mapinduzi CCM kimeweka wagombea katika nafasi zote za vijiji, vitongoji na mitaa, huku vyama vya upinzani vikiweka wagombea 3977, ni asilimia 38 kati ya nafasi 8430 zilizoainiwa. Akitoa tathmini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka 2024, Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema nafasi zinazogombaniwa ni wenye viti wa vijiji nafasi 12,280, wenye viti wa mitaa nafasi 4264, wenye viti wa vitongoji nafasi 63,886, wajumbe wa serikali za vijiji nafasi 23,834 na wajumbe wa kamati za mitaa ni nafasi 21,320. Ni taarifa kutoka TAMISEMI. Hatimaye ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imesema Chama cha Mapinduzi CCM kimeweka wagombea katika nafasi zote za vijiji, vitongoji na mitaa, huku vyama vya upinzani vikiweka wagombea 3977, asilimia 38 tu kati ya nafasi 8430. Hatimaye watu 34 wameuawa katika shambulizi la Israeli kaskazini mwa Gaza. Mashambulizi ya anga ya Israeli kwenye jengo la ghorofa 5 la makazi huko Beit Lahia kaskazini mwa Gaza yamesababisha vifo vya takribani watu 34. Shirika la ulinzi la raia eneo hilo limeripoti habari hiyo. Shirika hilo limenukuliwa na AFP likisema wengi waliofariki ni wanawake na watoto, huku makumi ya watu wakihofiwa kuwa chini ya vifusi. Watu 7 pia wamejeruhiwa. Jeshi la nchi ya Israeli limesema limekuwa likishambulia maeneo ya wanamgambo kaskazini mwa Gaza, ikiwemo Beit Lahia, katika jaribio la kuwazuia Hamas kujipanga upya. Kwingineko katikati mwa Gaza, mashambulizi matatu tofauti dhidi ya kambi ya wakimbizi yamesababisha vifo vya watu 15, huku wengine watano wakiuawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani za Israeli huko Rafah Kusini. Ulinzi wa raia umeongezwa. Uwezekano wa kuokoa waliojeruhiwa unapungua kwa sababu ya ufuatuaji wa risasi unaoendelea na mizinga. Msemaji wa ulinzi wa raia Mahmoud Basal alisema kilichosalia kwenye jengo la makazi huko Beit Lahia ni lundo la vifusi na saruji zilizokunjika na vipande vipande vya chuma vilivyosokotwa vinavyotoka kwenye magofu. Mwanaume mmoja ambaye familia yake iliishi katika jengo hilo lakini alikuwa anakaa mahali pengine alisema akinukuliwa kuwa AFP, sote tulifikiri kwamba kifo kilikuwa karibu, eneo lote lilikuwa limeteketea. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye mashambulizi ya anga ya Israeli kwenye jengo la ghorofa 5 la makazi ya watu huko Beit Lahia kaskazini mwa Gaza yamesababisha vifo vya takriban watu 34. Shirika la ulinzi la raia eneo hilo limeripoti habari hiyo. Hatimaye Simbaya atoa kauli, wananchi hawapewi nafasi katika mikutano ya kampeni. Akizungumzia changamoto za chaguzi zilizopita nchini, mkurugenzi mtendaji wa muungano wa klabu za waandishi wa habari Tanzania UTPC Kenneth Simbaya amesema mojawapo ni wananchi kutokuwa na nafasi ya kueleza hisia zao au maoni yao kwenye mikutano ya kampeni. Simbaya ameendelea kusema kuwa changamoto nyingine ni kwa baadhi ya vyombo vya habari viliegemea kwa wagombea kama chanzo chao cha habari, hivyo isababisha kukosekana kwa taarifa sahihi zinazohitajiwa na wananchi kwa kuwa ni maslahi binafsi. Simbaya ameendelea kusema kuwa pia nafasi za wanawake hazikuonekana sana, vyombo vya habari vingi viliwaangusha kwa kutowapa nafasi wakati wa mchakato wa uchaguzi. Isiwe hivyo katika uchaguzi zinazofuata. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye akizungumzia changamoto za chaguzi zilizopita, mkurugenzi mtendaji wa muungano wa klabu za waandishi wa habari Tanzania UTPC Kenneth Simbaya amesema mojawapo ni wananchi kutokuwa na nafasi ya kueleza hisia zao, maoni yao kwenye mikutano ya kampeni.